Majina naitwa Mr. James Raphael Mdima, mkurugenzi mtendaji wa LS Engineering. LS Engineering ni kampuni ya Tanzania ambayo inamilikiwa na Watanzania kwa 100%. LS Engineering tumeamua kuwekeza katika sekta ya nishati nchini kwa kutambua changamoto za nishati zilizopo nchini, kuanzia nishati ya umeme pamoja na nishati ya mafuta. Katika umeme kuna tatizo la umeme nchini, nafikiri kila mmoja anafahamu, lakini kwa kuanzia tumelenga maeneo ya pembezoni au kwa lugha ya kigeni wanaita off grid. Kwa mikoa ya kanda ya Ziwa kuna changamoto kubwa ya umeme hasa kwenye maeneo ya visiwani ambako kuna wananchi wanaishi huko na kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi zinaendelea huko visiwani ikiwemo za uvuvi na shughuli nyingine. Kuna mashule, kuna taasisi za umma kama hospitali, zahanati, vituo vya polisi ambavyo havina umeme kabisa. Kwa hiyo kwa kuona changamoto hizo, LS tulikuja na suluhu kwa kutaka kuwekeza katika maeneo hayo baada ya kuona hiyo fursa kwa kutumia nishati mbadala ambayo ni rafiki kwa mazingira, kuwekeza umeme, kuzalisha umeme katika maeneo hayo kwa kutumia vyanzo vya upepo na umeme jua. Kwa maana tutajenga mitambo ambayo itakuwa ni hybrid ili kuhakikishia wateja wetu uhakika wa umeme na kutokuwapo kwa uchafuzi wa mazingira kwa 100%. Lakini pia kama tunavyofahamu, katika kanda ya Ziwa kuna shughuli nyingi za kiuchumi ikiwemo uchimbaji, lakini wachimbaji wote wadogo kwa wakubwa wamekuwa wanakosa huduma fulani fulani ikiwemo nishati, kwa maana wanavyoenda kuanzisha uchimbaji kwenye maeneo mapya mengine yanakuwa bado hayajafikiwa na gridi ya taifa ya umeme. Kwa hiyo LS Engineering pia tunatoa huduma nyingine ya kukodisha mitambo ya kuzalisha umeme ya kukodisha, ambayo hiyo tunatoa kulingana na mahitaji ya mteja. Ni kama tunavyofahamu, Tanzania kwa ujumla tuna tatizo kubwa la bei kubwa ya nishati ya mafuta, wakati Tanzania kama nchi tuna utajiri mkubwa wa gesi asilia ambayo haijatumika vya kutosha. Kwa LS tumekuja tunataka kuwekeza katika sekta ya nishati kwa upande wa gesi asilia kwa kusafirisha gesi asilia kwenda mikoani, kwa maana kwa kuwa na magari maalum ya kusafirisha nishati ya gesi, na pia kuanzisha vituo vya kubadilisha magari yanayotumia petroli yakaweze kutumia gesi, kwa maana ya conversion kit, kuconvert yale magari ambayo yanatumia mafuta ya kawaida ya petroli yaweze kutumia gesi. Lakini pia kuna watumiaji wakubwa wa mafuta katika shughuli za kiuchumi kama migodi na viwanda, ambao sasa gharama za uzalishaji zimeongezeka sana kutokana na bei kubwa ya mafuta nchini. Lakini LS tunaweza kuwa supply wateja kama hao na mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia ambayo itawapunguzia gharama za uendeshaji, lakini pia kama nchi itapata faida kwa kuongeza mapato kwa uuzaji wa gesi nchini. Katika bidhaa hiyo ya gesi pia tulikuwa tunataka kuwekeza katika kuanzisha vituo vya uuzaji wa gesi asilia katika njia zetu kuu, kwa maana kutokea njia inayotoka Dar es Salaam kupitia makao makuu Dodoma mpaka mikoa ya kanda ya Ziwa, na network nyingine kuelekea mikoa ya kusini na mikoa ya kaskazini. Kwa maana kwamba tunataka mtu atoke Dar es Salaam na kwenda katika mikoa hiyo na gari yake ya gesi, ambapo tutakuwa tumeongeza ajira na pia kuongeza pato la taifa, kwa maana ya pato litokanalo na gesi asilia ambayo kwa sasa matumizi yake ni madogo sana. Nafikiri tuna vituo kama viwili tu nchini kwa sasa ambavyo viko Dar es Salaam. Kwa sasa tunatoa huduma ya kukodisha mitambo ya kuzalisha umeme kwa ukubwa tofauti kutokana na uhitaji wa mteja, lakini pia tumeanza kujenga mitambo midogo ya kuzalisha umeme kwa kutumia nguvu jua. Lakini tatizo, tumekutana na changamoto nyingi kama wawekezaji. Kwanza ni utamaduni wa Watanzania na taasisi za umma pia, hawaamini katika wawekezaji wa ndani.
Wanategemea mwekezaji lazima atoke nje na kutoka mataifa hayo ya wenzetu ya Ulaya na kwingineko. Mahitaji ni makubwa kwa sababu tunachokifanya tunatumia data zilizopo. Kwa sasa hivi mamlaka ya serikali ambayo inahusika na nishati katika maeneo hayo ni REA. Kwa hiyo ukienda kwenye tovuti ya REA taarifa zote ziko pale. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya mipango yetu kwa kutumia taarifa za serikali. Kwa hiyo mpaka sasa kuna visiwa zaidi ya 30 ambao katika ziwa Victoria pekee ambao havina umeme kabisa. Na sisi tumejipanga kwenda kuwekeza kwenye maeneo hayo. Tunachoomba tu ni support ya Wizara ya Nishati pamoja na serikali kwa ujumla, na taasisi nyingine kama watu wa mazingira na nini, watupe ushirikiano pale tutakapofika kwenye ofisi zao. Nafikiri mapema kuanzia mwaka huu tutakuwa hii miezi ya mwisho tutakuwa tunapita kwenye ofisi hizo, tunaomba tupate support, watupe ushirikiano ili tutekeleze azma yetu ya kuanza uzalishaji.